Jamani, nikiwaambia watu andikeni vitabu, basi watu wanaanza kufikiria, sasa sijui mimi niandike nini, sina wazo, au kila kitu kimeshaandikwa. Hebu pata picha, mtu kaandika kitabu hiki hapa mbele yako. 366 Delicious Ways to Cook Rice, Beans and Grains. Hebu fikiria kitabu kama hiki. Yaani kinakufundisha njia 366 za kupika mchele, maharage na jamii ya nadhani ya maharage ya nini nini hiyo, kupika hivyo vitu. Hebu fikiria kitabu kama hiki hapa. Yaani kimeandika tu hizo njia 366. Sasa wewe kwa mfano wewe tunashindwaje kuandika kitabu? Wewe kwamba wewe ndo upikagi ubwabwa, ndo upikagi pilau, wewe kwa mfano unaweza kutuandalia ngapi? Tukija kwa mfano kupika maharage na ubwabwa, njia ngapi unaweza kutuandalia labda? Ukichukua maharage, ukachukua mafuta, ukachukua nini, ukachukua nini, unaweza kuandaa vitu kadhaa kwamba njia labda 366 hata za kupika tu ubwabwa, yani njia tofauti tofauti, hata kama sio 366, hata 20 au hata 10. Kwamba leo unaweza kupika ubwabwa, leo sijui ukapika sijui nini nini bokoboko, kesho sijui ukapika nani, ukapika pilau, siku nyingine ukapika nini, biriani, ukapika whatever the case, whatever, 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 whatever. Siku nyingine sijui ukaika rangi, siku nyingine sijui ukafanyaje. Unaweza ukawa nazo njia nyingi sana. Kwa hiyo kumbe kutokuandika kitabu si kwamba huna cha kuandika, bali ni kwamba hujaamua. Kwa sababu tunavyoandika kitabu tunashirikisha ujuzi, uzoefu ambao tunao, maarifa tulionayo na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa hiyo kwenye hilo pia huwezi kukosa cha kuandika. Na chochote kile ambacho pengine kama wewe ni mama wa nyumbani umekuwa unapika. Umekuwa unapika maharage, umekuwa unapika ndizi, unapika mtori, unazikaanga, unafanyaje? Unaweza kutuandikia hata njia kadhaa za mapishi. Mapishi mangapi ya kupika ndizi? Inawezekana pia na vitu vingine vingi sana. Hebu niambie sasa, baada ya hapa ni kitabu cha namna gani ambacho unaenda kuandika? Nitakuwa nakusikiliza na nipo tayari kukupa mwongozo, kukupa njia na mbinu ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kuandika na kukamilisha kitabu chako. Tuendelee kujuzana na tuendelee kupeana taarifa zaidi kuhusiana na hili. Kumbuka kwamba uwezo wa wewe kuandika kitabu ni mkubwa sana kama utaamua kulifanyia kazi na kulivalia njuga hili swala kuanzia sasa hivi. Mpaka wakati mwingine,